China ilisajili ongezeko la haraka na juu zaidi la makampuni mapya yaliyowekezwa kutoka nje na kufanikisha kuboresha juhudi za uwekezaji wa kigeni katika nusu ya kwanza ya mwaka wa 2023, hivyo kutoa fursa ya kuwepo msukumo wa ukuaji wa kasi wa uchumi wa China. Takwimu kutoka Wizara ya Biashara zilionyesha kuwa makampuni mapya 24,000 ya kigeni yalianzishwa nchini China katika nusu ya kwanza ya mwaka na kuashiria ongezeko la asilimia 35.7 mwaka hadi mwaka. Kufuatia mwelekeo huo, kituo cha kwanza cha utafiti na maendeleo cha ZF Group kilifunguliwa mwanzoni mwa mwezi huu huko Guangzhou, mji mkuu wa mkoa wa Guangdong kusini mwa China. Siku hiyo hiyo, kampuni ya kimataifa ya Fortune 500 pia ilianza ujenzi wa kiwanda chake cha pili cha bidhaa za elektroniki huko Guangzhou. Kiwanda hiki cha elektroniki kitakuwa cha kujiendesha na chenye shughuli nyingi sana, kikitumika kama kiwanda cha kuigwa cha ZF Group duniani kote.
Tunazingatia sana ukuaji wa China na ujanibishaji nchini China na kupanua biashara yetu pamoja na kuwekeza nchini humo. Hiyo ndiyo dhamira yetu na ndiyo maana tuko hapa leo.
Kwa makampuni mengi ya biashara ya kigeni, uwekezaji unaoendelea nchini China umekuwa kuhusu makubaliano baina ya pande mbili. Tangu mwanzoni mwa mwaka huu, zaidi ya watendaji 100 wa mashirika ya kimataifa wametembelea China ili kuchunguza mazingira yake ya uwekezaji na kuchunguza fursa za biashara zilizopo. Ili kuhudumia vyema makampuni ya kigeni, Baraza la China la Kukuza Biashara la Kimataifa CCPIT limefanya shughuli zaidi ya 100 ili kujifunza kuhusu shughuli hiyo nzima pamoja na mahitaji yake.
Tumekusanya karibu madai 7,000 kutoka kwa makampuni ya biashara ya kigeni, na kwa sasa zaidi ya matatizo 5,600 na mapendekezo kutoka kwa makampuni ya biashara yametatuliwa.
Mazingira mazuri ya biashara nchini China yameongeza kasi ya maendeleo ya miradi mikubwa inayofadhiliwa na nchi za kigeni. Mjini Chengdu, mji mkuu wa mkoa wa Sichuan, kusini magharibi mwa China, ujenzi wa kituo cha kwanza cha huduma ya mzunguko wa maisha ya ndege nchini China uko katika hatua ya mwisho na unatarajiwa kukamilika mwezi ujao. Baada ya kukamilika kwake, kituo hicho cha huduma kitawapa wawekezaji wa kimataifa huduma za kituo kimoja, ikijumuisha maegesho ya ndege, uhifadhi, matengenezo, uboreshaji, marekebisho, kutenganisha na kuchakata tena. Kulingana na uchunguzi uliofanywa na CCPIT, karibu asilimia 70 ya makampuni ya biashara ya kigeni yanayolingana yana mtazamo chanya kuhusu soko la China kwa miaka 5 ijayo, na zaidi ya asilimia 90 kati yao wanaamini kuwa mvuto wa soko la China unaongezeka na kusalia imara.